Mtazamaji, karibu tuangalie mfumo wetu wa kuandaa matokeo kwa shule za msingi. Mfumo wetu ni huu hapa, tutaufungua kama ifuatavyo. Utaona utafunguka hapo. Ukishafunguka mfumo utakuwa namna hiyo. Hapo mfumo wetu una vitu ambavyo vinaonekana hapo. Kuna hiki alama ya kusave kazi. Unaweza ukasave kazi yako hapo, ukiklik itakuleta hapa, itakwambia saved, confirm saved. Kwa hiyo kazi ishaseviwa. Lakini pia kuna hii button ya jicho ambayo kazi yake inaficha hizi tabs hizi. Kwa mfano ukigusa, umeona itakwambia tabs zimefichwa, ambapo umeona zimefichwa hazionekani huko. Ukigusa tena itakwambia tabs zinaonyeshwa, unaona zinaonekana kwa sasa. Hii nyingine tutaweza kuelezea baadaye mwishoni. Hapa kuna sehemu ya kuingiza majina ya wanafunzi. Sehemu hii hapa ni kwa ajili ya kuingiza majina ya wanafunzi. Mfumo tumeboresha kidogo. Ukikliki hapa itakuleta sehemu hii hapa kwa ajili ya kuingiza majina ya wanafunzi. Sehemu hii hapa unaweza kuingiza majina ya wanafunzi, lakini kuna hii nani hii button kwa ajili ya kuchukua majina kutoka sehemu fulani, na hii button kwa ajili ya kufuta majina ambayo yapo kwenye hii fomu yetu. Majina yote unaweza ukayafuta kwa kutumia hii delete icon. Ukiklik hapo mfumo utakwambia, je, unataka kufuta data zote? Ukisema ndiyo, unaona utakwambia data zimefutwa na kweli zimefutika, wanafunzi wote hapa hawapo. Lakini hapa ni sehemu, ni button ya kuweza kuongeza wanafunzi kuchukua sehemu fulani, badala ya kuanza kuandika mmoja mmoja namba yake, jina na jinsia yake. Kama kuna sehemu umeandaa template yako kwa ajili ya hiyo, umeandaa sehemu ya namba ya wanafunzi, majina yao na jinsia zao, utaklik hapo, mfumo utakupeleka kwenye mafaili ya kompyuta yako. Kwa mfano mimi kuna wanafunzi wangu hapo hapa kwenye desktop hapo, wanafunzi wangu umeandika wanafunzi wapya. Ukiklik, double click, mfumo utakwambia chagua data na kuhamisha, kisha bonyeza okay. Haya, nachagua data zangu kutoka hapo wote, naambaza kote mpaka mwisho ya wanafunzi wangu wote. Yes, nakuja mpaka hapo, wanafunzi wangu mpaka hapo, utasema okay. Mfumo utakwambia data imehamishwa, bonyeza okay, utabonyeza okay. Hii itakuja itakwambia uraji nini nini, utasema tu yes or no, yote sawa. Haya, umeona wanafunzi wameshaingizwa huku wote, wale wanafunzi ulioweka kivuli kule au uliowakopi kutoka kule wameingizwa huku. Kwa hiyo ndo namna ya kuingiza majina, au unaweza kuandika mmoja mmoja. Utagusa hapo, utakurudisha nyuma ambapo utarudi home. Utakuja hapa sehemu ya kurekebisha taarifa, ni sehemu ya kujaza masomo, kupanga somo la kwanza liko wapi, somo la pili, la tatu mpaka la mwisho kwenye mkeka wako ikaeje, umefanya masomo mangapi, alama umetumia ngapi, kama 50, 100 au 25, madaraja ya jumla, A ni ngapi, B ni ngapi. Kwenye upande wa daraja ya somo hapa ukibadilisha alama ulizotumia na hapo itabadilika tu automatic yenyewe, kwa hiyo utaweza kuna kusumbuka tena. Lakini pia maoni utasema huko maoni yako yakoje, kama mtu kapata hii, muhula ngapi, darasa ngapi, jinsia zako umetumia jinsia za namna gani, MV au M. Na hapa pia ukikliki utaziweka kulingana na walivyokuwa. Hapa pia ni mwaka, unaweza ukaandika mwaka fulani ambao unahusika katika mtihani wako, halmashauri husika. Lakini pia hapa jina la mtihani, ambapo mtihani wa upimaji namba 5, hiyo hiyo hiyo. Haya, kwa hiyo utakuja mpaka huku chini utajaza taarifa zingine. Kama mtihani wa kutoa ripoti, basi utajaza majina, jina mwalimu mkuu, jina la mwalimu wa darasa, maoni ya mwalimu mkuu, maoni ya mwalimu wa darasa, yote utajaza humu, na tarehe ya kufunga shule na tarehe ya kufungua shule na maagizo kwa mzazi utajaza huko. Ukimaliza utarudi zako huko mwanzoni tena, utakuja sehemu ya kuingiza alama. Ukiklik hapo, hizi ni sehemu ya kuingiza alama. Ngoja kwanza ni clear hizi ili uone nitakachofanya. Ya sehemu ya kuingiza alama hapa utakuta hizi zimeshaingizwa kwa sababu ulisajili wanafunzi kule na jinsia zao zishaingia. Ila hapa unaweza kutumia pia batani hii kwa ajili ya kwenda kuchukua majina sehemu fulani, alama sehemu fulani kulingana na ulivyoandaa. Kwa mfano mimi kwa wanafunzi wangu wale walioklik hapo itakuleta huku, ipo kwa desktop. Ya ukiklik nani yangu hii hapa, nitachukua sasa, nitakwambia hivi, chagua jinsi, chagua data, utachagua, naanza kuchukua toka hapa.
Wakati nilichukua majina lishia hapa, lakini sasa hivi nachukua alama hapa mpaka hapo, nashuka nao mpaka mwisho hapa. Ya, baada ya nipiga okay vile vile nitakwambia data imehamishwa, nitabonyeza okay hapo, naweza kusema no. Haya, data zimeshaingizwa huku kwenye alama, maana yake tayari. Haya masomo yatapangwa kulingana ulivyopanga kwenye sehemu ya edit taarifa kule, ndipo itakavyopangwa hivyo hivyo hata hapa. Okay, click hapo ndio msio kwa ajili ya kuingiza alama. Haya, utarudi kwa kutumia button hii, utarudi home. Baada hapo utakuja hapa sehemu ya kuangalia matokeo. Ukiklik kuangalia matokeo utakuta mkeka wako umeshapangwa kila kitu, wanafunzi wako nani wa kwanza nani wa mwisho. Hapa una sehemu ya kuweza kuna nini? Kurudi home, kuna button ya hii button ni kwa ajili ya kuweka PDF hii nani. Hii kazi yetu hiyo katika mfumo wa PDF. Hii button ni kwa ajili ya kupreview kwamba kazi yetu inaonekana vipi. Kwa mfano ukiklik hapo hiyo print preview utaona inakuleta hapa, umeona kwamba mkakati unaonekana hivyo. Unaonekana namna hiyo, una peji ya kwanza na kuna peji ya pili. Sawa? Yes, utagusa hapo utakurudisha hapa. Ukitaka kuna nini kusave PDF, una click tu hapo pap. Itakwambia PDF imehifadhiwa. Imehifadhiwa wapi? Imehifadhiwa kwenye desktop kule. Au ukipiga okay, kwa mfano tushushe mfumo wetu chini, ukija kunaona PDF hii hapa ya matokeo. Ukiklik hapo inafunguka na utaona matokeo yako haya hapa yakiwa yako vizuri kabisa kabisa. Umeona? Haya, tuendelee. Ukisha click hapo ushaweka PDF yako, maana utaikuta kule, utaenda kuprint tu au utahifadhi kwenye simu yako utakavyokuwa mwenyewe unaamua. Halikadhalika sehemu ya nini? Sehemu ya kuingiza ya tathmini vile vile, ukija hapo ukiklik itakuleta hapo, utaweza kugusa PDF, utakwambia tathmini imehifadhiwa na ni PDF imehifadhiwa, utapiga okay, ambapo ukienda kule pia utaikuta tathmini yako hii hapa ipo desktop hapo. Haya, ukitoka hapo utaklik hapo, utarudi zako mwanzo. Hapa sehemu ya ripoti. Ripoti vile vile ukiklik hapo itakuleta hapo. Sehemu hii unaweza kubadilisha PDF ya ripoti. Ripoti ziko 10 10. Ukiklik hapo itakuleta ripoti ya kwanza mpaka ya 10. Ukiklik hapo utaweka ripoti ya 11 mpaka ya 20. Unaona zinabadilika. Ukishamaliza kuweka hiyo, maana uta PDF itaenda itahifadhiwa kule kwenye desktop. Ukibadilisha tena labda 21 mpaka 30 una PDF. Mwendo huo mpaka wanafunzi wako wote wanaisha. Kwa hiyo huu mfumo upo unapatikana na unapatikana kwa bei nafuu. Karibu ujipatie. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi na pamoja na timu yangu tunaweza kupatia mfumo huu ukarahisisha kazi kirahisi zaidi. Hii kazi ya hii button ni ukigusa hapo unafunga mfumo, inakwambia je, unataka kuhifadhi mabadiliko? Utasema yes. Kusema yes hapo itafunga, itahifadhi mabadiliko yaliyofanyika. Cancel hapo, mfumo wetu umekamilika. Na zile ripoti ni hizi hapo, kwa mfano ripoti ya hiyo hapo tuliotengeneza kule, hizo hapo zinakaa 10 10 kwa kila nani moja, package moja. Umeona? Zinakaa 10 10 ripoti zetu hizi hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mfumo wetu unafanya kazi. Karibu ujipatie mfumo huu bora ili kurahisisha kazi ya kuandaa matokeo. Unaandaa kwa madarasa yote kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Karibu na asante sana sana sana.